She couldn't move. Wengine mmeoa wake hapa. Unajua mke wako ukimkanyaga kidogo, but look at the way the woman is so composed. She runs the country. Very composed. Do you think bila maombi ya watakatifu atafanya yampasayo? Yako maamuzi ambayo kwa wale ambao hamjaenda shule kidogo, kwa sababu kuna vitu vingine mtu akiwa anazungumza anajua kabisa hili tatizo sio la kiroho, ni tatizo la elimu ya kawaida.
Yes.
Yako maamuzi viongozi wa nchi mbalimbali duniani wanaweza wakawekwa on the edge na jumuiya za kimataifa kufanya maamuzi magumu ambayo yanaweza yakawa hata ni kinyume cha maadili ya nchi yao, yanaweza yakawa yanahatarisha future ya nchi yao, na kwa sababu yameshinikizwa kijumuiya ya kimataifa, kama kiongozi wenu hana hekima ya kuchomoka hapo, mmeingia kwenye shida. So when we pray for our leaders, tunapowaombea viongozi, usikasirike, jitahidi na wewe uwe kiongozi, siku moja tutakuombea. Usikasirike, pambana tu. Na nitakufundisha leo changamoto ya watu wengi kwenye maisha, wanaogopa tu mapambano. Wewe labda wewe ungekuwa ushakuwa mbunge siku hizi, lakini uoga wako umekufanya umekuwa wa kawaida. Sasa ukiona wengine wanapewa incentives za kimbingu, yaani maombi, unanuna. Ngeukie nakwambia incentives za kiumbi ziko kwa kila mtu, ila kuna watu wanapewa upendeleo kwa sababu ya nafasi Mungu alizowapa. Biblia inasema mamlaka zote zilizowekwa zimewekwa na Mungu.
Yes.
Anasema hata hii iliyopo imewekwa na Mungu hata kama wewe huitaki. Na ni wajibu wetu kukiheshimu Mungu alichokiheshimu.
Amen.
Ni wajibu wetu kuheshimu Mungu alichokiheshimu.
Amen.
Mungu amemheshimu mama yetu Samia Suluhu Hassan, amempa nafasi pale ya kutawala nchi, ya kuiongoza nchi. Ameheshimu hao waliowaweka kuwa wabunge. Ameheshimu mihimili hii ambayo imetengenezwa kwa ufahamu wa wanadamu na akili za wanadamu. Lakini Mungu ameheshimu kwa sababu tumechagua. Tumechagua. Kwa sababu hiyo, kwa heshima ile ile aliyompa Mungu, tunawajibika kukiombea kile Mungu alichokiweka.
Yes. Amen.
Nataka kuzungumza hili ili upate mzigo wa kuomba. Kwa sababu changamoto nyingine tulionayo kwenye taifa letu hili, tumekuwa wazuri sana wa kutoa maoni na kukosoa kuliko kuleta majibu. Be an answer giving person. Na hii iko kwenye maeneo yote, kuanzia kwenye maeneo ya serikali mpaka kwenye ndoa na familia zetu. Ni rahisi sana mtu kumkosoa mume wake akigundua kosa lake, au kumkosoa mke wake akigundua kosa lake, kuliko kutafuta majibu ya kumsaidia mwenzie. Wewe uko hapo kwenye maisha huyo mtu kwa sababu wewe ni kiungo cha msaada. We are all here to complement one another. Tanzania ina maana tu kwa sababu ya uwepo wako.
Yes.
Geukia jirani yako mwambie Tanzania ina maana tu kwa sababu ya uwepo wako.
Tanzania ina maana tu kwa sababu ya uwepo wako.
Mahusiano yana maana tu kwa sababu ya uwepo wa nyinyi wawili. Ndoa ina maana tu kwa sababu ya uwepo wa mke na mume. Akiondoka mmoja hamna ndoa, hamnaga ndoa ya mtu mmoja. Yaani umejioa wewe mwenyewe, umekuwa Elon Musk, umeona na doli. So the country is only meaningful. Familia zina maana tu kwa sababu ya uwepo wa watoto na watu wengine ndani ya ile familia. Kwa hiyo wote tuko pale kuchangia ubora wa ile familia.
Yes.
Usiku wa leo, I want us to take time
Amen. Yes.
kuiombea serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kuombea mkoa huu wa Mwanza. Huu ni mkoa wa kimkakati, ni moja ya majiji makubwa ya nchi yetu, na tunapoomba tunamuomba Mungu ainue uchumi wa nchi hii, uchumi wa mkoa huu, watu wa mkoa huu wafunguliwe fursa zao. Unajua tunaposema tunaombea, tunaombea kwa sababu kuna wengine wanalogwa, biashara haziendi, watu wanaloga sana, watu wanashirikina mno. Huwezi kuelewa uchawi mpaka utakapologwa. Na mimi nakuombea Mungu, kama hujaelewa uchawi, Mungu akupitisha kwa mtu mmoja tu akuchezee. Uchezewe kidogo uelewe. Maana wengine wanasema haya mambo ya uchawi wanazungumza hayapo, ni feki. Na kuombea kwa Mungu akubananishe kwenye kona mtu. Wewe utaitika be. Na kuombea kwa Mungu, yani Ukiongea na wateja sasa hivi hii ni 200, ukitoa meme meme meme, uongee kama mbuzi. Wakutaiti kwenye kona ili ujue maombi yana maana. Never underestimate prayer in your life.
Yes.
Kama usidharau maombi.
Amen.
Usipuuze kuomba. Usichukulie poa watu wanaoomba. Because surely prayer works. Maombi yanafanya kazi. Na ukimkuta mtu anaomba, mheshimu. Mheshimu, usiwachukulie watu poa. Sio kwamba watu wana kazi za kufanya, ila wameona kazi moja wapo ya kufanya ni kuomba. So tunamuomba Mungu kwa ajili ya mkoa huu, ili anga la mkoa huu liwaitikie watu wa mkoa huu,
Amen.
vitu viende.
Yes.
Na mpaka tunafika asubuhi hapa, kuna watu mtaondoka na shuhuda.
Yes. Amen.
Kwa kweli naelewa kuna watu wengine mmekuja hapa ni wagonjwa, mna changamoto za kiafya, lakini kwa kweli kilichoujaza moyo wangu, Mungu ameniambia nenda kafungue fursa za watu wa Mungu.
Amen.
Nenda kawape watu wa Mungu breakthrough za maisha yao.
Amen.
Mahali popote ulipouona ukuta, ukuta utapasuka.
Amen.
Utakupisha njia.
Yes.
Nyanyua mikono yako juu, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Baba uliyeumba mbingu na nchi, uliumba nchi nyingi duniani, Tanzania ikiwemo.
Baba uliyeumba mbingu na nchi, uliumba nchi nyingi duniani, Tanzania ikiwemo.
Asante kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania.
Asante kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania.
Asante kwa ajili ya kutuweka hapa Tanzania.
Asante kwa ajili ya kutuweka hapa Tanzania.
Asante kwa baraka hii, kwa neema hii ya kutuweka Tanzania.
Asante kwa baraka hii, kwa neema hii ya kutuweka Tanzania.
Tunakushukuru e Bwana kwa uaminifu wako, kwa wema wako, kwa kutupenda na kutupendelea.
Tunakushukuru e Bwana kwa uaminifu wako, kwa wema wako, kwa kutupenda na kutupendelea.
Asante kwa wema wako.
Asante kwa wema wako.
Asante kwa fadhili zako ulizoijalia nchi yetu.
Asante kwa fadhili zako ulizojalia nchi yetu.
Umetujalia fadhili nyingi, umetujalia vyanzo vingi vya mapato, umetujalia fursa nyingi.
Umetujalia fadhili nyingi, umetujalia vyanzo vingi vya mapato, umetujalia fursa nyingi.
Lakini e Bwana, ikikosekana hekima ya namna ya kutumia ulivyotujalia, hatuwezi kufika kokote.
Lakini e Bwana, ikikosekana hekima ya namna ya kutumia ulivyotujalia, hatuwezi kufika kokote.
Ninaiomba neema yako, tunaiomba neema yako, hekima yako kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ninaiomba neema yako, ninaiomba neema yako, hekima yako kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
E Bwana, mpe ujasiri kama simba, mpe ujasiri kama simba, jasiri wa kufanya maamuzi anapolazimika kufanya maamuzi magumu.
Ee Bwana, mpe ujasiri kama simba, mpe ujasiri kama simba, ujasiri wa kufanya maamuzi anapolazimika kufanya maamuzi magumu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Lile analoliamini kwa utashi wake ni bora kwa ajili ya watu wake.
Lile analoliamini kwa utashi wake ni bora kwa ajili ya watu wake.
Mpe ujasiri wa kufanya maamuzi hata kama vinaogopesha, hata kama vinatisha.
Mpe ujasiri wa kufanya maamuzi hata kama vinaogopesha, hata kama vinatisha.
Mpe moyo wa gumegume, mpe kupiga hatua, mpe kupiga hatua katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mpe moyo wa gumegume, mpe kupiga hatua, mpe kupiga hatua katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mpe hekima, mpe hekima na Roho wako Mtakatifu akamjalie neema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mpe hekima, mpe hekima na Roho wako Mtakatifu akamjalie neema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Muondolee kila ubaya na kila hila, na kila hila, mkono wote wa hila unaofanya kazi kinyume na yeye ili kumkwamisha, kwa jina la Yesu tunaukata, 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 tunaukata kwa jina la Yesu.
Muondolee kila ubaya na kila hila na kila hila, mkono wote wa hila unaofanya kazi kinyume naye ili kumkwamisha, kwa jina la Yesu tunaukata, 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 tunaukata kwa jina la Yesu.
Mpe hekima e Bwana ya namna ya kuongoza viongozi alioweka chini yake kwa jina la Yesu.
Mpe hekima e Bwana kwa namna ya kuongoza viongozi alioweka chini yake, kwa jina la Yesu.
Mpe kujua uwezo wao na utashi wao ili awaweke sehemu sahihi wanapostahili kuwekwa.
Mpe kujua uwezo wao na utashi wao ili waweke sehemu sahihi wanapostahili kuwekwa.
Asante Bwana kwa ajili ya makamu wa rais, kwa kuwa utamjalia neema ya kumsaidia rais.
Asante Bwana kwa ajili ya makamu wa rais, kwa ajili ya neema ya kumsaidia rais.
Asante kwa ajili ya waziri mkuu na naibu waziri mkuu, utawapa akili na hekima ya kumsaidia rais kufanya kazi, kuwasaidia Watanzania, kuwaelekeza Watanzania namna ya kutumia resources zao.
Asante kwa ajili ya waziri mkuu na naibu waziri mkuu, utawapa akili na hekima ya kumsaidia rais kufanya kazi, kuwasaidia Watanzania, kuwaelekeza Watanzania namna ya kutumia resources zao.
Asante Bwana kwa ajili ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asante Bwana kwa ajili ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tunakushukuru e Bwana kwa kuwa utaweka hekima katikati ya wabunge wa nchi hii.
Tunakushukuru Bwana kwa kuwa utaweka hekima katikati ya wabunge wa nchi hii.
Kipekee tukiwaleta wabunge Wa jimbo hili la Mwanza mjini, Ilemela, Nyamagana na majimbo yote ya Mwanza.
wa jimbo hili la Mwanza mjini, Ilemela, Nyamagana na majimbo yote ya Mwanza.
Asante Bwana kwa kuwa kwa wao utaifungua Mwanza, utawapa hekima na akili ya namna ya kuwawakilisha watu wao sawa sawa, kwa jina la Yesu.
Asante Bwana kwa kuwa kwa wao utaifungua Mwanza, utawapa hekima na akili namna ya kuwawakilisha watu wao sawa sawa, kwa jina la Yesu.
Tunakushukuru e Bwana kwa ajili ya mkuu wa mkoa na timu yake yote na wilaya zote za mkoa huu wa Mwanza.
Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya mkuu wa mkoa na timu yake yote na wilaya zote za mkoa huu wa Mwanza.
Baraka yako ikae juu ya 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 Mwanza.
Sema e Bwana, neno lako linasema uliwaambia mitume, mkiingia mji wowote watu wakiwapokea, utakieni mji ule amani.
Ee Bwana, neno lako linasema uliwaambia mitume, mkiingia mji wowote watu wakiwapokea, utakieni mji ule amani.
Nasi kwa jina la Yesu tunaitakia Mwanza amani, biashara zake amani, vyanzo vyake vya fedha amani, familia za watu wa Mwanza amani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nasi kwa jina la Yesu tunaitakia Mwanza amani, biashara zake amani, vyanzo vyake vya fedha amani, familia za watu wa Mwanza amani, kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu.
Utukufu wako
Utukufu wako
na kibali chako
na kibali chako
kitakaa juu ya Mwanza kwa jina la Yesu.
kitakaa juu ya Mwanza Kwa jina la Yesu.
Kama unaamini sema amina.
Amen.
Sema amina kubwa.
Amen.